Vulindlela yemamkhomothi unyana wam helele uyoshahla namhlanje vulindlela yemanyengwebusa. Eba, naomba nisimalize utamu. This is Prisca from BSS season 15 2025 Beyond Borders. Niko hapa nimetulia kibarazani kwangu nikifuatilia vipindi vya Come TV Tanzania. Ni media pekee ambayo inaongoza kwa kuleta vitu vya moto. Kipenzi, unakosaje? Ingia YouTube, follow them, TikTok and Instagram for all the updates from Come TV. Cha kwanza, kuwa mbali na sehemu unapoishi. That is challenge, kwa sababu umezoea mazingira yetu huku ni baridi, kule joto. Yeah, lakini pia katika swala la music challenges zilikuwepo. Unajikuta pale maybe unachaguliwa wimbo, "Prisca, you have to sing this song." I say, "Lord, am I going to make this one?" "Oh yes, Prisca, you can do it.
Taweza hii.
Umefika hapa, you can." So ile lazima ikupe challenge, like kwa sababu una nia na madhumuni ya kufika somewhere, you have to do it. Hata kama ukifanya aje, lakini umefanya. Yes, that also was a challenge, lakini haikuwa ngumu sana kwa sababu nilikuwa niko kwenye mtihani. Yeah.
Okay. Tunataka kujua kuna wakati mnapewa sasa ama hizo challenge na nini na nini pale, si ndio? Nyimbo gani ambayo ilikupa ugumu, yani kwa sababu sasa hii hapa hii ilinipa ugumu mpaka kuja kuiweza, watu wanaona tu nje huku.
Well, unajua ukiwa msanii kama majaji walivyokuwa na prefer, wana expect from me or from anyone, wanatamani ubadilike. Niliimba wimbo mmoja siku moja, mama yangu kipenzi Madam Rita akaniambia, "Prisca, I wish to see you in a Bongo Flava." I say, "Yes mom, I will do it since you said." Nikawa nimeenda nikasema, "What kind of Bongo Flava am I going to sing?" Kwa sababu ni vitu ambavyo I'm a gospel singer, right? But since I'm there, I have to change, I have to show something. Kwa nikawa nimeenda, nimetulia, nikashirikiana na walimu wangu, tukatafuta wimbo ambao sijui. Akasema, "Prisca, you can do this one." Okay, nikakaa nao, nikaanza kumemorize, nikaanza kufikiria, nikaanza kuvaa. Kwa that was a little bit hard for me, lakini I made it.
Watu wengi walikuwa na kushindanisha sana, yani na Grace. Yeah, yani kila ukikaa ukitazama Grace na Prisca, Grace na Prisca. Vipi kwanza, yani mpaka mnaingia top 5 nafikiri mmetoka wote. Yani
Yeah, that's true.
hii chemistry yenu ilikuwaje hapo? Watu walikuwa wanazungumza sana hapo.
Wow. Chemistry yetu kwanza ilikuwa ni nzuri sana. Tumeishi kambini kama ndugu for sure. Kwa sababu unajua most of the time mimi wanasema nikiwa mahali, I know God have purpose me to be there. I'm a servant of God. I have to say that openly. Mtu yeyote ni servant. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, unampenda Mungu, mpende, but you are servant of God since you are human. Kwa mimi kuwa pale, kuwa among of those crew, tuliishi kwa upendo sana. Sijui nisemeje, kwa upendo sana, kwa maana kwamba ni I feel niliwavaa wenzangu, niliwaweka moyoni, hata wao pia wanajua ukimmention yeyote ile akazungumza kuhusu Prisca, oh goodness. Yani sita represent Prisca tu, mkoa wangu mzima sasa hivi wanajua what kind of people in Manyara, kindness people, for something like that. So
Na wale walikuwa wanawakea vizuri majaji na nini.
sana sana, very much good, they were there to mature us and mentor.
Nje na hivi picha ambayo tulikuwa tunaiona kwenye majaji pale nini wanakaza na nini, wengine mpaka wanachukia, na nyinyi huko uhusiano wenu ulikuwaje? Maana huku tunaona kwamba kama wanawakazia sana wengine na nini, huku ndani inakuwaje?
Well, wanatukazia pale kwa sababu pale wako somewhere, lakini siku zote wanasema mzazi wako, for example, babako ni mwalimu, sawa? Akiwa darasani hakuangalii kama wewe ni mtoto wake. Ukikosea lazima akupe fimbo ili wanafunzi wenzako wasije wakasema kwa nini babake, au kwa sababu ni babake. Lakini akiwa ndani, that's your dad. Yani siwezi nikamuita tena mwalimu. No, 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 you are my dad and I have to act like I'm your child. Kwa hiyo kule walikuwa kazini, kule walikuwa shuleni, walikuwa wanatufundisha, ndio maana tumefika top 5.
Okay.
Mimi nimefika top 5 kwa sababu ya kuwasikiliza wale majaji. Ila tukiwa huku ndani, I'm able to come mwambie Madam Rita, "Hi mom, how are you doing?" Piga story moja mbili, Master J, hi my brother, hivyo. And cool. Yani tukiwa huku hatukumbushani masuala ya kule, labda kama kuna content au place kwamba nataka tu Tuwaelimisha hawa watu, mwambie Priska, you can do this and this and this, you don't need to do this and this. Hapo hiyo ni another ulimwengu, lakini wakiwa kule they have to be there. Yeah.
Wasanii wengi wanamuona Master J kama mnonko. Nikisema lugha ya mnonko sijui itakuwa iko sawa, lakini yani kama mnonko fulani hivi na yeah, yani yule jamaa yule, yule hamna kitu yule.
Well, ndivyo wanavyosema nje. Oh goodness.
Yule, yani yule mbaya sana. Na ilikuja hapo hasa inajitokeza kwenye issue nyingi sana. Kwa hiyo kwa mfano kwa Grace nadhani ilikuwa ni issue ya gospel. Aliimba gospel.
Yeah, aliimba gospel.
Yeah, alikuwa kwenye vipengele hivyo na akatoa challenge pale ya kwamba hawa watu wa gospel hawa watu hamna hawa na nini.
Yeah. Okay. Oh yeah, I understand that. Nikurudishe nyuma kidogo, umesema concerning chemical between me and Grace.
Yeah.
Tulikuwa ni kama mtu na mdogo wake, tuliishi vizuri kama nilivyokuambia, sio tu kwake yeye, kila mtu pale mimi alikuwa ni rafiki kwangu. By the way, nilikuwa pia kiongozi wa crew pale, kulikuwa kama prefect, I mean, kama head boy, nilikuwa head girl.
Okay. Ah, safi sana. Kumbe hili hatukuwa tulijui.
I just, yeah, just hivyo ni vitu vya ndani tu ambavyo is not necessary, lakini kitu kizuri, I was so proud to be chosen to be a leader among all of my brothers and sisters in BSS.
Hongera sana. Safi. Yeah, okay. Safi sana.
Kwa hiyo chemistry ambayo tulikuwa nayo me and Grace, tuliishi vizuri sana, tulipendana, nilimpenda, nilibaki kama mdogo wangu. We used to encourage each other, and since I'm a mature, kwa nilikuwa kila mmoja I have to do something. Na hii ilipelekea mpaka tukajikuta tumechaguana wawili kwenye duet. Kama mlikumbuka, tulipiga one song two people, pengine mliiona, ambao ni wimbo ambao tulibadilika wote wawili, kwa sababu ama Grace also, lakini tukafanya kitu different na tulikuwa wote wawili.
Yeah. Safi sana. Yeah.
Ila kitu kilichotuangusha pale, sisi wote ni vocalist. Majaji wanasema we are vocalist, indeed we are, lakini tulijaribu kufanya kwa namna ambayo ni ya kitofauti kidogo na tunajua tuliweza. So sisi watu wanasema concerning Master J, he's a good father, he's a good teacher, he's a mature man. Yule yuko kwenye industry ya mziki for long time, amewahi kuwa producer. Yule ana sikio moja hatari sana. Ah, yule baba wewe, ana sikio moja hatari sana la music.
Chana naye.
Akiniambia Priska, leo umefanya hiki, I say, oh my goodness, yes I did. Until Master J to say that, I was really appreciating all the judges. Na wote wale, pengine unaweza kuona hamna mwimbaji pale, lakini wale wana masikio mazuri sana, na akisema kitu amesema.
Wana experience ya kutosha.
Master J ni mwalimu mzuri sana, akisema kitu sio mnonko, for sure, for real. Na sometime hata wewe mwenyewe unaweza ukasema oh yes, pale Master J.
Au kwa sababu unampendelea kwa sababu ulikuwa kule.
No, no, sio kwa sababu nilikuwa kule, nimewaona majaji wote pale na hapana, hawana upendeleo na wakisema hawamchukii mtu.
Wana upendeleo hawa.
Na sometimes, acha nikwambie kitu, sometimes akikupoint, akikupa negative things, you have to learn from there. Tena mtu wa hivyo sometimes inaweza ikawa poa sana na kusema no, I have to go and change. Ukipata bahati ya kuingia level nyingine, unakuwa unaikumbuka ile comment. No, I have next time nataka nifanye hiki, ile comment yake asitoe vizuri.
Okay.
Kwa mimi naweza nikasema Master J ni mwalimu mzuri sana. Kuna wakati ukiwa unaimba anaziba ile sikio moja. Ukiona kaziba sikio, cha kwanza ana expect kitu kikubwa sana kutoka kwako. Anajua wewe ni vocalist, anataka kusikia ina. For me, kwa Master J, I really appreciate him.
Safi sana.
Ameninature sana, amenifundisha. Alikuwa ananipenda actually since day one.
No, okay.
Unasikia mpaka mention Priska, unajua wewe ndio mtu wangu, kwa hiyo naomba usiniangushe. That was really encouragement. Sio mnoko.
Safi sana. Yeah. Na alikuwa anazungumza wazi pale.
Ni mtu mzuri sana.
Yani, okay.
Yes.
Sawa.
Akiniponda sikio nasema oh yes, nimemwangusha bosi wangu today. Na for real hata mimi nashuhudiwa kabisa leo Master J kweli I was feeling bad kwa sababu mtu unajua kama anakutegemea wewe ndo fan wake alafu, lakini mimi nachoweza kusema kwamba since tulikuwa mikononi mwa BSS, tukiwa mikononi mwa BSS bado tuko undercover. Watu wametukava, yani wao ndo wanashiriki, wakiamua kutufanyia kitu chochote wao ndo tuko mikononi mwao. Kwa kama kulikuwa kuna na timu ya Wasafi, I mean, TW, nini? Wasafi, eh?
Wasafi, iko pale.
Hiyo sasa labda ilikuwa baada ya mashindano. Labda kama hiyo ni nje ya pazia ilikuwepo, either ndo alikuwa
Au kwa sababu alikuwa anaimba nyimbo za Wasafi.
na hiyo maybe inaweza ikachangia, lakini pia pengine Salu, yes, Salu na Moses is a gospel musician.
Yeah. Yeah, okay.
Although pia alikuwa anafanya vitu vizuri hata Bongo Flava, Salu ndo kama hivyo pia. Kwa hiyo that is in technical zaidi. I'm also really sure about that. Ila anavyojua baada ya mashindano Diamond alideclare kwamba nataka hawa watu wawili.
Mtu wa stage yule.
Oh, that's why I know that, yeah.